Ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, ile siku ambayo kila mmoja alikuwa anaifikiria, ile siku ambayo tunasema kwamba ni kilele cha wiki ya mwananchi, tayari imeweza kufika, na tayari mwalimu Miguel Gamondi ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo ambao utaanza majira ya saa 1 kamili za jioni hii leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika ya Kusini. Tayari mwalimu Miguel Gamondi ameweza kueleza kwamba ameamua kupanga kikosi ambacho kinakwenda kumpa matokeo kwanza, na baadaye anaamini kwamba kuna wachezaji wengine wataingia na watakwenda kumpa kitu kikubwa zaidi. Na kwa taarifa yako ni kwamba hiki ndicho kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, na mimi kama kawaida ninacho hapa, nitakwenda kukutajia kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini pia kikubwa ni kukumbusha tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia kikosi cha Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs. Golini yupo Djigui Diarra. Licha ya kufika siku chache kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi na kutazama ugumu wa mechi yenyewe, anaona kwamba mchezaji huyu ni muhimu kukaa langoni kwa hivi sasa kutokana na kile ambacho ameweza kukiona kwenye mazoezi yake. Djigui Diarra moja kwa moja atasimama langoni kuhakikisha mambo yako vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Hivi moja kwa moja kwa upande wa Djigui Diarra ataanza langoni. Lakini pia beki Yao Attohoula Kouassi ataanza kwenye upande wa beki wa pembeni kulia. Usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga. Wanayanga wanataka kushuhudia kwamba golikipa huyu kumradhi, beki huyu pia ataweza kuonyesha kitu gani kipya ambacho huenda Juma Shabani alikuwa ameweza kukionyesha. Lakini pia beki huyu Yao Attohoula Kouassi ataweza kuonyesha. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kwa upande wa mashabiki wa Yanga watakwenda kumshuhudia na kwenda kumtazama kwamba ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia Joso Malisa Mutambala, beki mtu huyu ambaye alibaki ndani ya Tanzania muda wote, yeye pia ataanza kwenye upande wa beki ya kushoto. Mwalimu Miguel Gamondi ameweza kusimama vizuri na kuitazama timu na anaona pia kwamba ni wakati mzuri wa kuwa na mchezaji wa aina hii. Wakati huo mabeki wa katikati yupo Dickson Job, ambapo tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, haswa pia kutokana na utulivu ambao amekuwa akionyesha kwenye timu ya Yanga. Hivyo moja kwa moja kwa taarifa yako ni kwamba ataanza kwenye upande wa beki wa katikati, huku akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na utulivu na tunafahamu namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake wote ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo Bakari Mwamnyeto nahodha atasimama kwenye eneo hilo. Wakati huo kwenye eneo la kiungo Khalid Aucho moja kwa moja atasimama ndani ya kikosi. Khalid Aucho tunafahamu ubora wake na umahiri wake, namna ambavyo amekuwa akionyesha ndani ya klabu ya Yanga, na amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili kwenye eneo la kiungo. Hivyo mwalimu ameona kwamba ni muhimu kuwa na mchezaji huyu. Wakati huo Salum Abubakar Salum Sure Boy moja kwa moja naye pia atakuwepo kwenye eneo la katikati akisaidiana na Khalid Aucho kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakiamini. Lakini pia mchezaji mpya Pacome Zouzoua naye pia atakwenda kusimama kwenye kikosi kwenye eneo la kiungo kama mshambuliaji. Pacome tunafahamu ni usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga, mchezaji huyu ambaye amemsajili kutoka ASEC Mimosas. Pacome Zouzoua, mmoja wa mchezaji ambaye ameweza kuwa MVP pale ligi Ivory Coast, na wana Yanga huenda wakaenda kumshuhudia kwa mara nyingine na kuona nini haswa ambacho alichonacho. Wakati huo pia Jesus Duka Pelemoloko moja kwa moja ataonekana kwenye eneo la winga ya kulia. Jesus Moloko tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu na namna ambavyo amekuwa na utulivu. Hivyo mwalimu anamhitaji mchezaji huyu acheze kwenye eneo hilo. Wakati huo Max Nzengeli Moja kwa moja kwenye eneo la winga ya kushoto. Ya maana kwamba huku Jesus Moloko, huku Max Nzengeli, ambao ndio watakuwa mawinga ambao wote wana spidi na wote wako na utulivu. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji Yatakuwepo Kennedy Musonda. Tunafahamu pia ubora na umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na mvuto, hivyo naye pia atasimama kwenye eneo la ushambuliaji. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo baadaye dhidi ya Kaizer Chiefs. Djigui Diarra namba 1, 2 Yao Kouassi, 3 Joso Marisa, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Moloko, 8 Abubakar Salum, 9 Kennedy Musonda, nambari 10 Pacome Zouzoua, lakini pia Max Nzengeli nambari 11. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo. Kwa upande wako, unadhani kwa kikosi hiki mambo kwa upande wa Yanga yatakuwa mazuri mbele ya Kaizer Chiefs? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mara mwisho tunafahamu Yanga walitandikwa kwenye siku yao dhidi ya Vipers. Na huu ni wakati mwingine wa kwenda kushuhudia tena kitu kingine, kama je, siku itakuwa mbaya ama itakuwa nzuri.